Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Katika sampuli nzuri. Akramahu wa naamahu, Allah kamkirimu na kumneemesha. Kumbe kitendo cha Allah kikikufika kikawa kizuri cha kukuchekesha, ule ni mtihani umepewa, ndo inasubiriwa sasa. Unajaza vipi mtihani ule wewe? Unaamiliana nao vipi mtihani ule wewe? Utashukuru au itakuwa ndo sababu ya wewe kuongezeka kiburi? Tahamaki, mwanadamu huyu aliyetajwa hapa anafeli. Allah anasema fayaqulu rabbi akraman, anasema Mola wangu amenikirimu, katika sigha ya kuonyesha mimi ni mustahiq wa jambo hili, nyie wengine hamna hadhi, ndo maana hamjapewa haya mambo. Sisi ndo wenyewe, kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya elimu aliyopewa, au kwa sababu yoyote itakayokuwa ile. Anawabeza wengine na kuwaambia nyinyi ndiyo hivyo mlivyoumbwa na mlivyozaliwa, kila siku maisha yenu yawe hivyo, na sisi ndiyo hivi tulivyoumbwa na tulivyozaliwa tu, kila siku maisha yetu yawe hivi. Maskini anajiona hivyo yeye. Na kwa upande wa pili, idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, akimjaribu Allah, kumbe ni jaribio lile, kumbe ni mtihani ule, akampunguzia kiwango cha riziki yake. Yaqulu rabbi ahanan, naye vile vile anamsema Mwenyezi Mungu vibaya kwamba Mola hanipendi mimi, anandhalilisha mimi, alimradi nishasoma vyeti vyote ninavyo, nahangaika miaka nenda miaka rudi, sijapata kazi mpaka leo, na hicho nilichokipata cha kujihangaikia mwenyewe limekuja lile kupuo kupuo la safisha barabara, na mimi nikasafishwa vile. Ewe Mungu gani huyu, kila siku mimi tu. Maskini anakufuru. Ni mitihani na inaumiza kweli, lakini unajaza vipi mtihani ule? Karatasi yako inakwenda vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huna yaqulu Allah wanabluukum, sisi tutakujaribuni bishari, kwa mambo mazuri mazuri, yale mazuri ya kufikayo, wallahi ni mtihani kwa Allah. Wal khairi, lakini bishari, kwa mabaya, wal khairi, na kwa mazuri vile vile, fitnatan, yote hii ni mitihani tu. Mwisho wa siku ni nini baada ya mitihani? Wa ilaina turjaun, kwetu sisi mtarejea. Kurejea tunakwenda kufanya nini huko? Tunakwenda kupokea result ya majawabu tuliyojaza katika mtihani tuliopewa. Ndio maana kurejea. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwanza unakumbushwa utakufa, lakini kabla ya kufa hapa duniani, nablukum bisharri wal khairi fitnatan, tutakupeni majaribio kwa mambo mazuri na mambo mabaya. Huo ni mtihani tu, unaangaliwa wewe utafanya vipi baada ya kuondoka duniani. Wa ilaina turjaun, kwetu sisi mtarudi kuja kupokea result za mambo yenu. Sasa hii misiba na mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anawajaribu waja imegawanyika katika hali tofauti na inazungumzwa katika mazungumzo tofauti, kinyume kabisa na isemwavyo katika mitaa na maskani za watu. Kama nilivyotangulia kutaja, anaweza akaona aliyefiliwa kwamba yeye ndo amepata msiba, akamuona yule mwingine aliyekuwa hana kazi hana msiba, akamuona yule mwingine ambaye hajaoa hana msiba, akamuona yule mwingine aliyekosa kitu fulani hana msiba. Lakini kumbe inawezekana msiba wa huyu wa kufiliwa na msiba wa yule wa kutokuoa wa yule ni mkubwa sana kuliko huyu aliyefiliwa, kwa hali yake aliyonayo. Kama si leo, kesho ataingia motoni kwa kufanya uzinifu, namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ili mlango ule wa moto ufungike kwake ni apate mke yule. Lakini maskini kila anavyojaribu kufanya mpaka leo hajaoa, anaumia, anateseka, Shubha zimemzunguka, zinaa ipo karibu yake, alimradi kila aina na sampuli ya yeye kuingia motoni ipo mbele yake, na ilikuwa kufungika sampuli zile zote aoe. Lakini kila anapokwenda kuposa anakataliwa, ana mtihani mkubwa, masomo hayapandi. Ndo kama mwanafunzi ndo anasoma hayapandi kabisa. Saa nyingine anasema peke yake barabarani, wazimu wazimu wazimu, unamwona mtu barabarani kabisa. Watu wanaweza wakawa wanaswali msikitini, basi kila kukiwa kuna swali maskini utamwona anapinda hivi. Ukimtazama unasema mcha Mungu sana yule, anapinda, jana swali anapinda, kumbe fikra zake zinamfanya anasimamisha. Sasa akisimama hivi aibu inabidi apinde, anapinda, anapinda, anapinda. Wewe unatafsiri mcha Mungu sana, kumbe inamtesa. Lau angelikuwa ana mke tungemwambia khabithi mkubwa wewe, lakini hana. Kwenye hali hii anataka kuliwazwa, anataka ambiwe maneno mazima ili asiende kwenye uzinifu au asiwe anajifungia vyooni kufanya ukhabithi. Anwaul masaib. Katika hali ya kwanza ni lazima tuelewe ya kwamba kuna misiba inatakiwa izingatiwe, yani almasaibu bi'tibari sababiha, misiba ya kuzingatia sababu yake. Anaweza akafiliwa mtu A na akafiliwa mtu B. Anaweza akapata ajali mtu A, akapata ajali mtu B. Lakini kitaalamu, kielimu, kiroho tunatafsiri kwa kuzingatia sababu. Na hata mbele ya Mwenyezi Mungu msiba ule unazingatia sababu. Kwenye msiba ule ule wa sampuli ile ile, huyu akisema anafanya subra anapata thawabu, huyu akisema anafanya subra tutamwambia a, wewe hutakiwi kufanya subra, wewe utubie, hili lilokufika ni kwa sababu ya madhambi yako. Yani hili Mwenyezi Mungu amekupa kwa madhambi. Msiba masaibun bisababi dhunub, kuna misiba yatawafika watu, lakini chimbuko la msiba ule, ili apate thawabu alipwe yule aliyefikwa na msiba ule, ili aseme mimi ni katika wale wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aingie hapa kwenye wabashiri sabirin. Sasa kuna misiba inawafika watu kwa sababu ya dhambi zao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Shura aya nambari 30, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na hayo yanayokufikeni nyinyi katika aina za misiba mbalimbali, min musibatin hakadha bin nakira, hayo yanayokufikeni, ma mausulia, ismu mausul, ismun mausulun mushtarak, wama asabakum, na yale mambo ambayo yanakupateni nyinyi, min musibatin, katika aina mbalimbali za misiba, iwe ni kifo, iwe ni maradhi, iwe ni hasara kwenye biashara, iwe ni toto kaidi halisikii, iwe ni mke anayekula roho. Wakati mwingine fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya yale matendo yaliyochumwa na mikono yenu. Kuna jambo umefanya, Allah anakulipa hivi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allah anaona, utaona umedhihiri ufisadi katika bara na bahari kwa sababu ya matendo yaliyochumwa na mikono ya watu.
Ndio hudhihiri mabalaa na mitihani. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe viumbe baadhi ya yale walioyatenda. Kumbe wakati mwingine kuna kuja pigo kwa mwanadamu, anaonjeshwa baadhi, sio yote. Kuna baadhi ya mambo yamemkera Mwenyezi Mungu sana, ndio anampiga pigo fulani. Lengo ni nini ya Allah la kutuonjesha hayo unayotuonjesha kwa sababu ya mambo tuliyotenda wenyewe? Allah anasema la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea, wakumbuke kwamba tumeharibu, wasiendelee kwenye kuharibu, warejee nyuma. Aha. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumza katika suratul Ankabut kuhusiana na aina mbalimbali za waovu aliowaadhibu, alitumia neno litakalokuzindua wewe na kunizindua mimi tuwe makini kwenye madhambi tunayoyatenda. Anasemaje Allah katika Al-Ankabut aya nambari 40? Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja katika hao tulimuadhibu kwa madhambi yake. Bidhambihi, alba'u ba'u sababiyya, ay bisababi dhambihi, kila mmoja tulimuadhibu kwa sababu ya dhambi aliyonayo. Kumbe wakati mwingine mwanadamu akifikwa na mtihani asikimbilie haraka kusema nasubiri. Kumbe anatakiwa aanze kuleta tafsiri, sikumkosea Mungu mimi, mbona yanafuatana haya mitihani hivi? Nimemkosa kwa lipi Mungu mimi? Nimemkosa kwa lipi Mungu mimi? Inawezekana mama yako amekupigia simu, umeziona hukurejesha, mama yako akakasirika, hivyo tu. Mama yako akakupigia simu, uliziona hukurejesha, mama yako akakasirika, basi huko unakokwenda yakakukuta aliyokukuta. Unaanza kutafsiri, unaanza kusema nuksi, nilipishana na nani njiani? Hujapishana na yoyote wewe, hakuna yoyote aliyekuhusudu akakutia nuksi wewe. Kuna kosa pengine ulilifanya. Walihadha ni wajibu kwa kila mwanadamu Muislamu awe kila wakati anakithirisha al-istighfar. Istighfar kila wakati, astaghfirullah, astaghfirullah. Umekosea hujakosea, jalia ulimi wako uwe na rutba kwenye astaghfirullah, ili angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupukutie makosa yako, ma taarifuha wa ma la taarifuha, yale unayoyajua na usiyoyajua ayapukutishe, ili isije ikawa sababu ya kuadhibiwa kwa ulioyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwafundisha masahaba Sayyidul Istighfar, aliwaambia, nisikuambieni kuhusiana na Sayyidul Istighfar, bwana wa istighfar zote. Yani kama kuna maneno wewe unataka kuyatumia iwe ndiyo maneno mazuri ya kumwombea Allah msamaha kwa madhambi yako, huyu ndiyo Sayyidul Istighfar, ndiye bwana wa istighfar zote. Wakasema bala ya Rasulullah, tuambie. Mtume akawaambia, na haya maneno ni maneno machache yahifadhiwe, yahifadhiwe, haielekei hiyo. Muislamu hayajui maneno haya, siku yake nzima inapita hayasemi maneno haya, na ni sunna maneno haya kusemwa asubuhi na jioni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno machache, maneno machache, lakini yana maana kubwa. Na Mtume kaita kuwa ni sayyidul istighfar.
Sayyidul istighfar, bwana wa istighfar zote. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, anta rabbi, wewe ndiye mlezi wangu, wewe ndiye unayenishughulikia, unayeniletea mazuri nikayafurahia, na unayeleta mambo yale mambo mie nikayaona mabaya vile vile. Wewe ndo unayekadiria kila kitu. Anta rabbi la ilaha illa anta, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa wewe. Anta rabbi, wewe ndiye mlezi wangu, wa ana abduka, na mimi ni mtumishi wako, niko hapa duniani kutumikia amri zako. Wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya ahadi yako tuliyokubaliana. Wa waadika, na miadi yako uliyoipeana. Mastata'tu, kadiri niwezavyo. Ahadi, miadi ndo nini? Lini hiyo wewe na Mwenyezi Mungu mlikubaliana jambo? Ahadi, ahadi. Huijui? Basi kaa vizuri, isikilize ahadi ambayo wewe na mimi tulikubaliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa vizuri. Kama mkao uliokuwa umekaa toka nimeanza kuzungumza ushachoka, badilisha tena ili unisikilize vizuri sana. Ahadi, atakaye khalifu hii ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kibano, hakuna hivyo wala vile. Ahadi ndiyo katika hii Sayyidul Istighfar unajikumbusha, ana mimi, ala ahdika, nipo pale pale juu ya ahadi yako, wa waadika, na miadi tuliyokubaliana, mastata'tu, kadiri niwezavyo, yani nitapambana jua mvua, hii mimi ahadi siivunji. Ahadi gani? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wakadhalika nufassilu alayati wala'allahum yarji'un, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Ahadi. Mwenyezi Mungu anasema wa idh akhadha rabbuka min bani adam, kumbuka vizuri alipochukua ahadi Mola wako kutoka kwa wanadamu wote, min dhuhurihim dhurriyatahum, katika migongo yao vile vizazi vyao vyote Allah alivikusanya kabla ya kuvileta duniani. Inawezekana stori hii hujawahi kuisikia ndugu yangu. Haqiqatun la shakka fiha, huu ni uhakika ambao hauna shaka ndani yake. Musajjalatun fi kitabillah, kitabun la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Uhakika huu umesajiliwa katika kitabu cha Allah ambacho mwenyewe anakisifu kwa kusema la ya'tihi albatil, kitabu hiki hakijiliwi, hakisogelewi, hakikaribiwi na batili yoyote, min baini yadaihi wala min khalfihi, mbele yake wala nyuma yake, hakuna batil, hakuna visa vya pauko pakawa. Allah anasema kumbuka vizuri, usije ukasema umesahau. Akiwa anamkumbusha mtume wake, manake unakumbushwa na wewe vile vile. Idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, kumbuka Allah alipochukua ahadi kutoka kwenye kizazi chote cha Adam, kila kizazi au kitoto ambacho kishakadiriwa kitakuwemo katika mgongo wa baba huyu kilipangwa pale foleni.
Yaani baba yako wewe ukafuatia nyuma yake, na wewe watoto wako wakakaa nyuma. Kila ambacho kitakuja duniani, ile silsila yako wewe ilikuwa imejipanga kwa swafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nini kinatokea? Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah akawashuhudisha kwa nafsi zao. Toeni jawabu nyinyi wenyewe bila ya kulazimishwa. Hii ndiyo maana ya ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha kwa nafsi zao. Maana yake akawauliza swali, jawabu watoe wao wenyewe, ili ikifika siku wasije wakasema tulilazimishwa. Kama kuna mtu anataka kujibu kinyume, ajibu kabisa hapa, tukubaliane. Swali aliloliuliza Mwenyezi Mungu ni moja tu. Wakati huo viumbe vyote, roho ndo zimekusanywa hapo, hazijaletwa duniani bado. Nataka kukupelekeni duniani, asije akenda akapangua mtu nidhamu ni itakayo duniani, kisha akafikiria nitamuacha. Tukubaliane kabisa hapa. Alastu birabbikum, je, siye mimi Mola wenu niliyekuumbeni hapa? Nyie nyote viumbe nyote mlikuwa hampo nyinyi, kulikuwa hakuna kiumbe kinachoitwa mtu, hakuna. Allah akakivumbua kwa utaalamu na ubunifu wake subhanahu wa ta'ala unaolingana na utukufu wake, kavumbua kiumbe mtu, akakadiria min salsalin min hamain masnun, kiumbe kitokane na udongo, ndiyo asili yake, iliyo udongo mbovu uliovunda kwa muda mrefu unatoa harufu, lakini jaala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, akajalia kiumbe hichi chenye asili ya udongo kikizaliana kizaliane min ma'in dafiq, kwa maji ya manii. Uvumbuzi huu unaonyesha wazi kuwa yeye ndiye mshughulikiaji. Kama kakiumba hiki kiumbe, basi yeye ndio anayeweza kukishughulikia huko duniani. Sasa ikiwa nyote munakubali mimi ndiye mshughulikiaji wenu, ukikubali kwamba Allah ndiye mshughulikiaji wako, hilo ulilolikubali linazalisha nukta ya pili ya kwamba hufai kumwabudia mwingine isipokuwa huyu aliyekuumba akakuvumbua ulikuwa hupo. Hufai kumtegemea mwingine akuondoshee shida zako au akupe furaha ya moyo wako zaidi ya yule aliyekuvumbua ulipokuwa hupo, kisha akakuweka kwenye mgongo wa baba yako, ukakaa miaka nenda miaka rudi, we toka baba yako kabaleghe, we ukakaa, na akajalia ukatoka kwa salama kupitia njia za ajabu kwenye viuno vya baba yako, ukaenda kukaa katika maqar amin, pahala penye amani kubwa sana, fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu vya matabaka matatu, kwenye rahim, kwenye tumbo na fuko la uzazi la mamako. Wa amsaka dama alhaidhi min ummik, akaizuia damu ya hedhi ya mama yako, hina kanat hamil, wakati mama yako alipokuwa mjamzito. Hina kanat hamila, wakati mama yako alipokuwa mjamzito, akaizuia ile damu ya hedhi, li yakuna taaman liljanin, ili ile damu iwe ni chakula anachokula mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake. Thumma baada wiladatika, kisha baada ya wewe kuzaliwa, jaala dama alhaidhi labanan liyakuna ghadhaan litifli, akaigeuza tena Allah subhanahu wa ta'ala ile ile damu ya hedhi ile aliyokuwa anakula mtoto katika tumbo la mamake, sasa inageuka, ndo mzazi anaanza kutoa maziwa. Kajifungua, akibinya anatoka. Yule mwingine hajajifungua, akibinya maziwa hayatoki. Liyakuna ghadhaan litifli, ili sasa damu ya hedhi ile iwe ni chakula cha huyu mtoto. Walihadha Na kwa sababu hiyo yanduru antahidha alhamilu walmurdhi'u, ndiyo maana ni nadra sana kumkuta anapata hedhi mwanamke mjamzito au mnyonyeshaji. Inaenda wapi ile hedhi? Mjomba, ndio chakula anachokula ule mtoto. Mbona pia baada ya kuzaa haipo? Ni kwa sababu sasa hivi ananyonya, yanuse yale maziwa ya mwanzo yanayoanza kutoka, yanabeba ile ile harufu ya damu ya hedhi. Man hadha? Nani huyu aliyefanya yote haya? Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadha sual aliloliuliza wakati ule Allah lilikuwa na maana pana. Alastu birabbikum, siye mimi Mola wenu, mlezi wenu, mshughulikiaji wenu? Lina maana pana. Manake ukijibu ndio nakubali, lile jawabu lako ndio linazalisha kipengele kimoja kizito. Kama mimi ndiye niliyekuvumbua na huko ndo nitakupeleka nikusimamie mpaka utoke katika tumbo la mama yako, kama ni mimi, hutoruhusika kupeleka utegemezi wako na ibada zako kwa mwingine yoyote isipokuwa ni mimi tu. Ndiyo maana yake. Kwa nini uende ukaabudie chengine na si hakihusiki chochote na wewe kupatikana hapa duniani? Yule yule anayehusika na upatikanaji wako ndiyo kimbilio lako. Sasa lilipoulizwa swala hili, alastu birabbikum, je, sio mimi? Viumbe wote kwa sauti moja, hakuna Donald Trump hapo, hakuna Michael Jackson hapo, hakuna yoyote. Viumbe wote kwa mpigo mmoja, qalu, wakasema bala, tumekubali. Bala ni harfu jawabin lilqabuli baada istifhamin manfiyin. Watu wanahau wanasema ni herufi ya jawabu ya kukubali baada ya suali lililoulizwa ambalo ndani yake kuna nafyu. A lastu birabbikum, je, siye mimi Mola wenu mlezi? Jawabu lazima lije bala, katika hali ya kukubali wewe ndiye Mola wetu, na kwa maana hiyo tunakubali, tukienda duniani hatuendi kukushirikisha. Shahidna, tunashuhudia sisi kwamba wewe ndiye Mola wetu mlezi. Lilipojibiwa jawabu hilo, wewe upo, mimi nipo, na kila mmoja yupo. Hata hao unaoona hawajazaliwa hivi sasa, roho zote pahala hapo zilikusanywa zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa sasa kauli yake, akasemaje? Akasema an taqulu yawma alqiyama, musije mukasema itakapofika siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa tumeghafilika na tukio hili. Yani Allah anafunga hoja kabisa. Ikifika siku ya Kiyama asije akatokeza mtu yoyote katika nyinyi hapa akanambia lile lilitokea zamani nimelisahau. Ndo lishaandikwa kwenye Qur'ani ili ulikumbuke kila siku. Kulijua kwako na kutokulijua kwako, hiyo ni kesi nyingine. Bidii yako ya kujua na kutokujua, hiyo ni kesi nyingine, lakini imekwisha sajiliwa katika kitabu cha Allah. Allah anasema antaqulu, musije mukasema, yauma alqiyama, ikifika siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi hili tumelisahau, mimi sikumbuki. Mimi hukumbuki? Basi kumbuka kabisa. Au taqulu, au mukaja mukasema, innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha ni wazee wetu waliotutangulia kabla yetu sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni kizazi kilichokuja baada yao. Yani hii ni hoja ya kitoto sana, ataitoa mwanadamu. Allah anaifunga kabisa. Hoja gani? Anasema mimi nimezaliwa, nilipozaliwa niliwakuta wazee wangu wanakushirikisha wewe Allah, Na mimi ni mtoto, sijui kitu. Vile wafanyavyo wazee wangu ndivyo mimi nainukia vile vile. Hoja hiyo. Sasa mwanadamu atamwambia Allah, afatuhlikuna bima faala almubtiluna, hivi utatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya hawa wazee wetu? Hawa wazee wetu ndiyo sababu sisi kukushirikisha wewe, kwa sababu wakati sisi tunakuwa tunawaona wao wanashirikisha, tukaona hivi ndivyo ifanywavyo, tukafanya. Allah anasema hata hoja hiyo sitaki mtu ajitetee hivyo. Nyote tunakubaliana hapa kwamba mkienda duniani hamshirikishi, hatutoshirikisha. Mnakubali? Tunakubali. Bas Allah anasema wakadhalika nufassilu alayat. Sasa hivi mnavyoona kwenye Qur'ani ndivyo tunavyozipambanua hizi aya, kila kitu kijulikane, paruanja, black and white. Asije mtu akasema sijawahi kusikia hiyo. Sijawahi kusikia ni kipengele chako, lakini mambo yapo. Sijawahi kuona ni kipengele chako, lakini mambo yapo. Sijui hiyo ni kipengele chako wewe na mimi, lakini kila kitu kipo. Ni bidii tu ya kugundua. Nani atatukumbusha? Hivyo tu. Wewe vipi utafuatilia? Hivyo tu. Lakini hii ni ahadi tushakubaliana na Allah. Sasa tunarudi katika Sayyidul Istighfar, ndio imetuleta hapa. Kwenye Sayyidul Istighfar yamekuja maneno yanayosema anta rabbi, wewe ndiyo Mola wangu mlezi. Hili ni jawabu la lile suali alilouliza Allah, alastu birabbikum, siye mimi. Kwenye Sayyidul Istighfar unajibu kwa wazi, kwa ufasaha, anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu mlezi, nakubali na nakiri, hakuna liendalo katika maisha yangu bila wewe. Wa ana abduka, na mimi ni mtumishi wako hapa duniani, nipo kwa ajili ya kukutumikia wewe mpaka nife. Sio hivyo tu, sijasahau ana mimi ala ahdika, niko pale pale juu ya ahadi yako ile tuliyokubaliana, wa wa'dika, na miadi yako. Tena ninakuahidi ewe Mola wangu, mastata'tu, kadiri niwezavyo, sitotoka mimi katika ahadi ile tuliyokubaliana. Sasa mtu akitoka akaingia kwenye mambo ya ushirikina, akatafute jawabu mapema la kumjibu Allah, anaivunja ahadi waliokubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yakaja maneno, ndiyo katika hii nukta ambayo tunaizungumza hapa, nukta ya kuwa kuna baadhi ya misiba yatamfika mwanadamu kwa sababu ya mambo aliyoyatenda mwenyewe. Hadhihi nukta muhimma jiddan wa faidatuha wiqayatu linsani min almaasi. Faida ya hii tunayozungumza ni kumlinda mwanadamu kutokana na maasi, kwa sababu kwenye akili yake imekwishaandikwa kuna baadhi ya madhambi nitayatenda hayo hayo, Mwenyezi Mungu ataniadhibu kwayo hapa hapa duniani. Kwa hivyo nijiepushe na madhambi, kwa sababu sijui kwa lipi nitamkera sana Allah, na kwa sababu nimemkera kantia adabu. Faida yake Mtume akawafundisha masahaba wake, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ya Rabbi, mimi najikinga kwako kutokana na shari ya kile nilichokitenda mwenyewe. Vipi? Kuna kitu utatenda wewe, nitatenda mimi, kile kitu shari yake inarudi kwako mwenyewe. Nimerogwa, nimehivi, nimehivi. Wewe wacha kuharibu itikadi yako. Wewe nani akuroge? Unalipi Bahamadi we? Unalipi yani? Hebu sema unalipi urogwe? Unalipi? Hukurogwa. Nenda kajiangalia unaishi vipi na jirani yako. Pengine uovu wako kwa jirani yako ndo unaokuadhibu ofisini kwako na kazini kwako huko.
Huu ni mfano suul muashara biljar, maamiliano mabaya kwa jirani inaweza ikawa ni sababu ya kukuadhibu mpaka utakapotengeneza husnul muashara na jirani yako. Inawezekana kabisa kabisa. Mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuacha Jibril kunihusia kumfanyia wema jirani yangu mpaka nilizani atamrithisha. Yani kwamba vile ninavyoambiwa niishi naye kwa wema, mpaka nilidhani kwamba labda nikifa ana haki ya kunirithi ujirani. Maana si kwa udugu huu unaotengenezwa hapa. Kifika muda wa dhana mniambie. Tayari mimi nasema sana, msiponiambia yatakuwa mengine. Tayib. Sasa tulikuwa tuzungumza nini vile? Naam, ma zala Jibril yusini biljar. Jibril alikuwa ananihusia sana jirani, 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 mpaka nikadhania kwamba jirani nkifa ananirithi. Sasa jirani kama huyu mtu anakwenda anamkera, na Mtume anasema la yadkhulul janna, haingii peponi man, mtu ambaye la ya'manu jaruhu bawaiqahu, jirani yake hasalimiki na shari zake. Jirani tu inawezekana akawa anakusababishia wewe kazini kila siku unafukuzwa, sijui kila siku unapunguzwa cheo, biashara hazendi, mikopo inaongezeka, sijui hivi. Wewe unaona hueleweki, unasema acha nitafute mtabibu. Mjomba, utasomewa rukia msafu mzima, msafu mzima, kitako kimoja, leo na kesho na kesho kutwa. Mjomba, kakae vizuri na jirani yako, ndio yatatatuka haya mambo. Unamhuzunisha jirani yako hivyo tu. Hasa haya ndiyo yale maana ya maneno a'udhu bika min sharri ma sana'tu, najikinga kwako kutokana na shari ya yale ninayoyatenda mwenyewe. Abuu laka bi ni'matika alayya, nakiri kwako zile neema ulizonineemesha. Ya Rabbi, umenipa neema nyingi. Wa abuu bidhambi, na nakiri kwa madhambi yangu, mimi mkosefu sana, nakukosea sana. Manake unajinyenyekeza ili asikuadhibu kwa hiyo mijidhambi yako. Kila mmoja na madhambi yake hapa. So abuu bidhambi, ya Rabbi, nakiri kwa madhambi yangu, faghfirli, sasa ninakuomba unisamehe, fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe ya Rabbi. Kwa hivyo yako baadhi ya misiba yatamfika mtu kwa sababu ya madhambi yake, na mwisho wa yote anasema al-Imam Al-Hasan al-Basri, ma nazala bala'un, ma nazala bala'un, halijawahipo kuteremka balaa illa bidhambin, isipokuwa kwa sababu ya dhambi wanazozitenda watu. Wala rufi'a, wala halijaondoshwa balaa lolote illa bitaubatin, isipokuwa kwa sababu ya toba zinazoletwa na watu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondosha mabalaa. Huu muhadhara nimeuandaa takriban una karatasi tatu ili ukamilike. Huu muhadhara wa anwa'ul masaib, aina za misiba. Na hapa ndo kwanza nimejaribu kuzungumza mistari haifiki mitano. Mistari haifiki mitano. Na muda ushakwisha. Na hatuna budi kuheshimu sana muda. Tusipoheshimu muda hatuwezi kufanikiwa, si duniani wala si akhera vile vile. Nitaomba nisitupie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tena kupata fursa katika msikiti huu, tutakuja kuendelea na maudhui hii insha Allah, ikiwa nyinyi mtapendelea iendelee maudhui hii, tutaiendeleza insha Allah.
Lakini leo tushike hizo faida ambazo tumezipata na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi.